Kandanda ni moja ya mchezo wa burudani unaopendwa zaidi ulimwenguni. Tangu kuanzishwa kwake, umekuwa chanzo cha furaha kwa mashabiki wake. Mpira wa miguu ulianza katika bara la Ulaya na baadaye kusambaa katika sehemu nyingine za dunia. Tangu kutambulika kwa mchezo huu duniani kote na kuzaliwa kwa wazo la kuwa na mashindano ya soka duniani, yani kombe la dunia, nchi kadhaa zilipata fursa ya kuandaa mashindano hayo. Qatar ni miongoni mwa nchi zilizopata fursa hiyo, na fursa hiyo ilijitokeza mwaka 2022. Licha ya kuwa mashindano haya yameisha, ni ukweli usiopingika kuwa tukio hili halikupita bila maswali, watu wakiuliza uhalali wa nchi hiyo kupata nafasi ya kupokea mashindano haya makubwa duniani. Baada ya muda, skendo chafu zikaanza kuibuka, na leo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Hari, tutaweka kila kitu wazi. Tafadhali, ikiwa unataka video yoyote kutoka Bongo Fasta, nitumie ujumbe wako katika ukurasa wangu wa Instagram. Kwanza ni follow, kisha uniambie ni video gani unataka kuiona na sisi tutaishughulikia kwa wakati. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kabla hatujafika mbali, kwanza tuifahamu Qatar japo kwa uchache tu. Qatar ni miongoni mwa nchi za Kiarabu, ina idadi ya watu milioni 2.6 na ni nchi ya kwanza ya Kiarabu kuandaa mashindano haya makubwa duniani, yani kombe la dunia. Wazo la kuwa na michuano ya kombe la dunia nchini Qatar lilianzishwa na rais wa zamani wa FIFA Bwana Sepp Blatter, ambaye alisema mwaka 2010 ya kwamba ulimwengu wa Kiarabu unastahili kombe la dunia, wana nchi 22 na wanastahili kupata fursa ya kuandaa mashindano hayo. Sepp Blatter pia alitathmini ukuaji wa maendeleo ya Qatar akisema, nilipokuja kwa mara ya kwanza Qatar kulikuwa na watu 400,000, lakini sasa kuna watu milioni 1.6, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2010. Baadaye ilikuja kutangazwa kuwa Qatar itakuwa mwenyeji wa kombe hilo la dunia la mwaka 2022. Katika tukio la kutangazwa mshindi atakayeandaa kombe la dunia la mwaka 2022, ambako ndiko mashindano hayo yatafanyika, Sheikh Mohammed bin Hamad Al Thani, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya zabuni ya Qatar mwaka 2022, alizungumza maneno haya baada ya kupewa nafasi. Asante kwa kuamini mabadiliko. Asante kwa kuamini katika kupanua mchezo. Asante kwa kuipa Qatar nafasi, na hatutawaangusha. Mtajivunia sisi, mtajivunia Mashariki ya Kati na ahidi hili. Lakini swali la pili kuhusu jinsi Qatar ilishinda haki ya kuandaa kombe la dunia bado linaendelea. Mwezi Machi mwaka 2022, idara ya sheria nchini Marekani ilidai kuwa hongo ilipokelewa na maafisa wa juu wa FIFA kama sehemu ya mchakato wa kupiga kura ili kuzichagua Urusi na Qatar kuwa wenyeji wa mashindano ya mwaka 2018 na mwaka 2022. Maafisa wa Urusi walikanusha kuhusu hilo na hata maafisa wa Qatar waliita tuhuma hizo uongo. Kumekuwa na mambo mengi yenye utata kuhusu Qatar. Uchaguzi wa Qatar kuteuliwa ulifanywa na kamati ya utendaji ya FIFA, lakini hata kabla ya kura hizo kupigwa, kulikuwa na masuala kadhaa kama wajumbe wawili waliosimamishwa kwa madai ya kuuza kura zao. Tangu uamuzi huo, mtoa taarifa alidai maafisa hao wawili walipokea malipo ya hongo ili kuipigia kura Qatar. Maafisa wa FIFA waliohusika na tukio hilo kila mara wamekanusha madai hayo, na uchunguzi wa FIFA ulithibitisha kuwa kura hizo hazikuuzwa. Vyanzo mbalimbali vya habari vinasema kwamba kamati nyingi zilizochukua uamuzi huu tangu wakati huo wametuhumiwa, kupigwa marufuku au kufunguliwa mashtaka kwa tuhuma za rushwa au makosa mbalimbali. Na mara baada ya uamuzi kufanywa, haraka miradi ya ujenzi ilianza, usafiri, hoteli na viwanja mbalimbali. Viwanja 7 vipya vya mpira vilijengwa. Mamia ya maelfu ya wafanyakazi wa kigeni, wengi wao kutoka Asia Kusini, waliajiriwa, na kwa muda mrefu wamekuwa na wasiwasi kuhusu namna wanavyochukuliwa kama vile unyonyaji, huduma duni za makazi na wakati mwingine kazi za kulazimishwa. Pia kumekuwa na madai ya vifo kwa baadhi ya wafanyakazi waliokufa katika miradi hiyo ya ujenzi, lakini hoja hii haijaungwa mkono na wala haina ushahidi uliotolewa. Kuna mambo mengi yanayowafanya watu kuamini kuwa FIFA ilipokea rushwa kutoka Qatar. Mfano wa hayo ni maneno yaliyosemwa na rais wa zamani wa FIFA Bwana Sepp Blatter juu ya uchaguzi wa Qatar ya kwamba bila shaka ilihusu pesa. Pia rais wa sasa wa FIFA Gianni Infantino alinukuliwa akisema, Tunajua kuwa mpira hauishi hewani tu. Tafadhali, sasa tujikite kwenye soka. Kauli hizi zote zinawafanya watu waamini kuwa kuna baadhi ya masuala yamefanyika nyuma ya pazia ili Qatar ipate nafasi hiyo. Idara ya sheria ya Marekani imekuwa ikichunguza tuhuma za rushwa katika soka la kimataifa ikiwa ni pamoja na FIFA kwa miaka sasa. Hadi sasa wamekuwa na hatia zaidi ya dozen 2 na baadhi ya kesi zinaendelea. Ni muhimu kutaja kwamba FIFA yenyewe imekuwa mhanga katika kesi za jinai za Marekani na maafisa wakuu wa FIFA wanawasiliana mara kwa mara na idara ya haki ya Marekani. FIFA ilikabiliwa na mashtaka kutoka kwa waendesha mashtaka wa Marekani walipoona shirikisho la soka duniani kuwa karibu kutekwa nyara na idadi kubwa ya watu mafisadi. Majibu chanya ya Qatar ndiyo yaliyotakiwa katika hili, kwa sababu Sheikh Mohammed bin Hamad Al Thani, ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya zabuni ya Qatar mwaka 2022, aliwasisitiza FIFA na mashabiki wa soka duniani kote kwamba Qatar kamwe haitawaangusha. Lakini je, vipi kuhusu madai haya yote kutoka kwa shirika la haki za binadamu na kuhusu haki za binadamu kwa wafanyakazi na masuala mengine kama masuala ya rushwa? Bado kuna mengi yamebaki gizani, lakini ukweli ni kwamba FIFA na Qatar wamekumbwa na kashfa ya kupeana rushwa ili kuhakikisha kuwa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2022 yanafanyika nchini Qatar, jambo ambalo limebaki gizani na wengi bado wanahitaji majibu. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali naomba nitoe maelekezo kidogo kuhusiana na kutuma maombi ya video. Mpaka hivi sasa tuna maombi mengi sana ya video, hivyo unapotuma ombi lako tafadhali kuwa mvumilivu, litafanyiwa kazi bila shida, na hata tutakapochelewa kujibu ujumbe wako, elewa kwamba kuna jumbe nyingi sana, hivyo tunatumia muda mwingi kutengeneza video ili kukidhi mahitaji ya watu. Na kwa wale ambao hawajui namna ya kutuma maombi, ingia katika mtandao wa Instagram, tafuta jina la Justin Shedi, ni follow, kisha nitumie ujumbe wako DM. Nakumbusha, hatua ya kunifollow ni muhimu. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.